Mtazamaji wa Ngochi TV, kama nilikwambia sitoi kando ya TV yako, tuko na mwalikwa wetu naye ataendelea kujitambulisha. Jambo mzee.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Unaweza ukajitambulisha?
Mimi ni Mapenzi Manyebwa, president wa Synergie ya ma société civile et mouvement citoyen d'Uvira.
Mzee, tunakushukuru kwanza kwa kubali mwaliko wetu sisi kama Ngochi TV. Sisi mzee tulitafuta tuongee na wewe kufuatana na hali halisi ya masociété civile hapa mjini Uvira. Labda kwanza wewe kama mkurugenzi wa société civile, nilitafuta kukuuliza kwanza umepokea aje na ujio wa waasi wa M23 hapa mjini Uvira?
Ndio, ujio wa waasi wa M23 hapa Uvira ilikuwa ni échec ya gouvernement congolais na population parce que wakati waasi wa M23 walifika hapa Uvira, sisi wote tumeona sagisi tumepungukiwa, kwa maana hatukuishi mu normal. Watu wamoja wamekufa, mali imeporwa, wengine wamepoteza vitu vingi sana hapa Uvira. Maprojet mingi zimesimama. Tulikuwa na projet ya kujenga barabara ilisimama. Tulikuwa na projet ya construction ya port ya Kalundu imesimama. Tulikuwa na construction ya frontière financée par Banque Mondiale imesimama. Tulikuwa na maprojet mingi mu plaine ya Ruzizi, tulikuwa na maprojet humanitaire, zile maprojet zote zimesimama kwa ajili ya vita ya M23 hapa kwetu Uvira. Donc msimamo, maono yangu ni kwamba ile vita imerudisha tena Uvira nyuma kimaendeleo, kiuchumi, hata kipsikolojia. Wengi wamegonjwa kwa ajili ya mawazo na surtout ma conséquences sana ama mashida iliyotokea wakati M23 imekamata Uvira.
Na watu wengi na nyie kama société civile na wazalendo na serikali yetu ya Kongo ilikuwa inasema Uvira ni ville de résistance. Na unaona ni kipi zaidi kimetuma mpaka waasi wamekamata hapa mjini Uvira?
Ndiyo, kusema ya kwamba cause ambayo imetuma M23 imekamata hapa Uvira, macauses ziko mingi, na ukiangalia en profondeur ni kwamba baadhi ya majeshi wetu wa kiserikali kumeonekana kuwa faiblesse fulani fulani ya maservices zetu za sécurité ambao wamerudia nyuma kuachia waasi fasi juu. Ukiangalia vizuri ile le 8, le 9 décembre hakukuwa vita kati ya FARDC na M23 kuanzia Luvungi, Sange, Runingu mpaka gisi tulifika hapa Uvira. Wajeshi walirudia nyuma mpaka gisi walienda Makobola, na pale Makobola njo walianza jiorganiser. Donc ile marepli stratégique ndio ilifanya ya kwamba waasi wakamate Uvira.
Na leo hatuko na waasi hapa, nyie kama société civile nini mtafanya ili kwa kuongeza sécurité mwingine ya Uvira, na mtasaidia nini gouvernement Kongo juu kustabiliser nani sécurité Muvira?
Ndio, sisi kama mashirika la kiraia kazi yetu ni kuhimiza raia, kuonesha raia mambo fulani fulani kunapitika sur le plan sécuritaire, mais aussi tuko na ile responsabilité ya kustimuler na kufanya maplaidoyer ku gouvernement congolais kwa ajili ya kulinda raia na mali yake. Na ukiangalia depuis kulikuwa retrait ya M23 jusqu'à maintenant, c'est vrai kulikuwa maitilafu fulani ambao bonye mpaka sasa kungali naonekana sagishi après retrait ya M23 wazalendo waliingia, FARDC imeingia, mais kuonekana macas fulani fulani ya mainsécurité, notamment mapillage, wandugu wa moja moja kuibua matéléphone, wengine kukuwa macas ya maassassinats ciblés ko benye walikufa. Na ile yote tuliendelea kufanya maplaidoyer ku gouvernement provincial, tumefanya pia plaidoyer ku gouvernement central kuonesha gouvernement ya kwamba tuko na besoin ya sécurité na kuheshimu pia haki za kibinadamu, parce que ukiangalia watu wengi hapa Uvira wametoka katika vita, kuko matraumatisme ya mingi, watu wakungali na mateso sana, wengi wamepoteza vitu, wamepoteza mali, na ile yote imefanya ya kwamba raia iendelee kuteseka. Ndio maana inabidi gouvernement iprendre conscience na responsabilité yao kwa ajili ya kusécuriser population, na ni kazi ambayo sisi kama vile mashirika za kiraia tunaendelea kuifanza na kuinterpeller conscience ya maservice de sécurité zote au niveau local comme au niveau national kwa ajili ya kutraquer bale ba personne bote porteur d'armes ambao wanaendelea kuibaiba katika manyumba mausiku, kupiga masasi kiolela, kuiba watu matéléphone maquartier mbalimbali za Uvira, parce que Tuko na besoin à ce que sécurité irudie au sens vrai du terme, tuko na besoin à ce que autorité de l'État ikuwe restaurée Uvira, tuko na besoin à ce que droit de l'homme ikuwe respecté Uvira, tuko na besoin à ce que kukuwe ile tunaita protection civile, yaani kila mkongomani, kila mtu ambaye anaishi Uvira atembee gisi anataka mu liberté na vitu vyake vikuwe protégé. Na pour que ile ifikie, inabidi sisi wote population, gouvernement congolais, ma service mbalimbali za sécurité, sisi wote tuungane, tuwe na collaboration ya mzuri kwa ajili ya kudénoncer en cas de suspect pour que ma service de sécurité zikuwa à mesure ya kufanya ile tunaita ratissage, na bakuwe pia capable ya kujua wapi ennemi iko na wapi tunapasha fanyia sécurité. Kwa maana ukiangalia leo maarmes ziko mingi mwingine na hautajua nani mzalendo, nani FARDC, nani ennemi. Inabidi sisi population, mashirika za kiraia na wacadres sociaux et culturels mbalimbali tusaidie pia serikali kufanya sécurité, parce que serikali haiwezi kuwa yeye yenyewe capable ya kufanya sécurité tant que population haiparticipe d'une manière citoyenne. C'est pourquoi si ma société civile tuko naendelea kusensibiliser à travers des radios, tunafanya ma émission, tunafanya ma appel ma réseaux sociaux kwa ajili ya kulamusha conscience ya peuple congolais na peuple ya Uvira, bajue ya kwamba tuko na ile devoir ya kukua chonjo na kulutter contre banditisme mu ville ya Uvira na ile ma message de haine, na kulutter à ce que ennemi asipate tena nafasi ya kudominer Uvira na kumanipuler population ya ville ya Uvira ama bajeunes fulani fulani kwa ajili ya kuleta désordre na terreur, watu waendelee tena kufa kiholela na kuporwa mali yao.
Tunakushukuru mkurugenzi wa Bwana Mapenzi. Kwa nyinyi kama masociété civile, shirika la kiraia, watu wakimbizi ambao wako Bujumbura, Burundi, nasikia kule maafa yako mengi sana, na sasa hivi waasi hawako mjini Uvira. Labda malalamiko yenu ni nini zaidi mpaka raia ijikute imesharudia hapa Uvira?
Ndiyo malalamiko yetu, tukunaendelea tu kufanya plaidoyer ku gouvernement iangalie namna gani inaweza collaborer na gouvernement burundais pia na HCR juu kukue rapatriement ya bacompatriotes benzetu. Mais ni pia kwetu sie ba citoyen congolais, population ya Uvira, tuwe pia na patience, parce que ukiangalia vizuri processus ya kusema barudishe wandugu zetu wakongomani ambao wako Burundi haiko kitu kia tic tac, kinalomba muda na kinalomba pia organisation yenye wanaita HCR icollaborer na gouvernement burundais, gouvernement burundais pia icollaborer na gouvernement congolais. Kuna mambo fulani yenye watafanza ma processus mbalimbali pour que kukuwe ile rapatriement. Haiko kitu kenye kitafanyika ase leo leo banamaliza. Ndio maana sisi wote ndio tuendelee kufanya maplaidoyer atake ma société civile, mais tusensibiliser pia population icomprendre que ku rapatrier batu ni processus. Haitalomba aseme kila siku tuendelee kuchamba gouvernement, tuchambe siui ba autorité burundaise ama tuchambe watu fulani. Inabidi tuwe na moyo wa subira na tuendelee pia kuelewa ya kwamba kitu ambacho kimefanyika ilikuwa ni kitu kia vita. Tumekimbia sisi wote kwa kupenda kutafuta kuponesha uhai. Ndio maana inabidi tena tuvumilie sasa serikali ya Kongo iingilie kati katika hiyo mambo, na kwa ajili bafikie kuelewana na gouvernement burundais pia na HCR, ipermettre à ce que wandugu zetu ambao wako makambi ndio wanateseka. Na mimi mwenyewe nilikuwa Rumonge, niliona mateso ilikuwa kule. Inabidi tu sasa ma organisation humanitaire au niveau international, ba autorité fulani fulani ambao wako na uwezo mu niveau ya Congo wa multiplier njo ma effort kwa ajili ya kufanya ma assistance sociale et humanitaire en faveur ya wale wandugu wetu wa réfugiés congolais ambao wako Burundi. Kwa maana ukiangalia vizuri ile kuwarudisha Congo haiko kitu kitafanyika mu 2 jours 3 jours, kitalomba muda soit une semaine, un mois, pourquoi pas même 3 mois. Ni kujiuliza sasa mwa ile miezi ama siku zenye watakuwa bakingali kule avant barudie Congo, watakuwa wanapata msaada gani? Ukiangalia vizuri kwa sasa HCR inapungukiwa pia kipesa kwa ajili ya kuridhisha mabesoin primaire ya wale wa ndugu zetu wa Kongomani. Ndio maana ni wito kwetu sisi wote wa Kongomani na ba autorité congolaise bote mu niveau national comme mu niveau provincial, Kuangalia gisi ya kujiréorganiser kwa ajili ya kuleta mamisaada fulani fulani, bunga, maragi, kupana manguo, wapate madawa, matibabu fulani fulani, isaidie aseke wandugu zetu ambao wako makambi fulani fulani Ruyigi na zingine makambi kule Burundi wapate nafuu, bien que hakutakuwa changement ya dire sana parce que biko makambi mateso itakuwa tu, mais au moins kunakuwa ka soulagement fulani fulani na ka assistance ambao katawasaidia ba temporiser. Pia kukuwe watu ambao watawasaidia sur le plan psychosocial, kwa maana ukiangalia kwa leo wako na besoin wakuwe détraumatisé. Unakuta mtu aliacha kwake, alikuwa na nyumba, alikuwa na kazi, mais kwa sasa anajikuta mkimbizi. Ile yote inapasha leta traumatisme mkichwa na inafanya ya kwamba wengi wanaanza sema mingi, kuchamba serikali, kuchamba wakuu viongozi, kwa maana hawako tena mu état normal, wengi wameshakuwa traumatisés. Ndio maana inabidi usiku kwa ile assistance psychosociale iwasaidie kuwa détraumatiser juu nao wakuwe na kale ka patience kwa ajili ya kuchunga aseke processus ya kusema warudie huku kwetu Kongo ianze.
Labda unaona kuchunga na kuna wanafunzi kati yao, kuna walimu kati yao, unaona kusubiri kabisa inaweza kuwa suluhisho labda ya kurudi Uvira.
Ukiangalia vizuri kwa sasa serikali ya Congo, surtout gouvernement provincial yetu ya Sud Kivu inaendelea kufournir maeffort kwa ajili ya kuleta makushi mbalimbali hapa Uvira. Ukiangalia question ya balimu na question ya banafunzi wengi wameshaletewa hapa, il n'y a pas une semaine où ba enseignants ba mingi walitolewa Bujumbura par les efforts ya ambassade na gouvernement provincial wamewaleta hapa Uvira, na wanafunzi wengi wanaendelea kuandikishwa pale kwa ambassade kwa ajili ya kuletewa hapa Uvira. Donc ni question ya kuendelea kumultiplier ma plaidoyer pour que gouvernement imultiplie ma effort kwa ajili ya kusaidia wale wanafunzi ambao wako katika makambi mbalimbali waje tena wasome, na hiyo kabisa ni kitu kenye kiko trop urgent juu ya kupermettre à ce que batoto basipoteze mwaka. Leo tuko deja mu février, maécoles za mingi bashaanza ma examen. Il fallait à ce que gouvernement provincial itie pression ku niveau ya Kinshasa na sisi pia mashirika za kiraia kwa ajili ya kusaidia wale wa élèves wa étudiants ambao wako makamp ya Ruyigi, bengine biko makamp mbalimbali pale Burundi, bakuwe na ile chance tena ya kurevenir hapa Uvira na wasome gisi ilivyo, kwa maana walikimbia haikukuwa kwa kupenda kwao, na gouvernement iko na ile responsabilité ya kufaire en sorte que kila mtu asome mu droit na mu condition za muzuri. Pia walimu wengine ambao walijiretrouver hawako mu Bujumbura, biko ma intérieur, inabidi pia gouvernement ya Congo ifournir ma effort mu délai nyeko bref juu ya kusaidia non seulement balimu na bengine ba agent de l'État na ba humanitaire na bengine batu wenye banafanya makazi mbalimbali bakuwe na ile chance ya kurevenir tena Uvira gisi waasi hawako tena hapa, waendeleshe maisha yao ya kawaida na wafanye kazi yao vizuri. Njo kazi tunaendelea kufanya na kufanya maplaidoyer ku gouvernement congolais na pia kuonesha pia maorganisation internationale humanitaire iangalie namna gani inaweza kufanya mamisaada mu makambi mbalimbali za waréfugiés kwa ajili ya kusaidia wakongomani ambao wako Burundi na wengine waréfugiés ambao wanajiretrouver mu nchi ya Burundi.
Bwana Mapenzi, umepokea aje ili jambo la wazalendo kupokea mshahara? Kwa sababu inakuwa siku nyingi sana nyinyi kama wakurugenzi wa masociété civile mnalalamika sana, labda wewe umepokea aje hilo jambo?
Ndio, jambo ambalo wazalendo wanaendelea kupata prime fulani fulani kwa ajili ya ku wa encourager mu maactivités na maeffort patriotique wanaendelea kufanza ni kitu ambacho tumekiomba depuis longtemps, na tuliambia madélégation mbalimbali hapa zilifika hapa Uvira mu mwaka jana ya kwamba wazalendo walifanya kazi kabambi na wanaendelea kufanya kazi kabambi na wana mérite non seulement prime, wana mérite aussi salaire. Tunaféliciter kwanza ile effort ambayo imefanyika ya kuwapatia prime, na tunaomba pia serikali iangalie gisi gani inaweza multiplier ma organisation na ma stratégie pour que bazalendo bakuwe enregistré, bakuwe identifié na bakuwe aussi organisé d'une manière sérieuse et patriotique kwa ajili ya kusaidia sécurité ya nchi. Tant que tungali na batu benye biko porteur d'armes, benye habiko enregistré, habiko identifié na habiko organisé, ikingali aussi quelque part menace ku population. Et c'est pourquoi ni Responsabilité ya l'État congolais iangalie namna gani ita multiplier tena ma stratégie juu tous les wazalendo benye biko mu province ya Sud Kivu na Uvira Fizi kwa upekee bakuwe au moins sécurisé aussi dans le sens économique et social, c'est-à-dire akuwe natumika pia na apate ile prime kidogo en attendant que salaire itakuya, parce que c'est un processus, mais au moins à la fin du mois tusikie ke mzalendo walimpatia prime ya $100, $200, $300. Itasaidia kupunguza ma insécurité mumungini, itasaidia kupunguza ma tracasserie mumungini, itasaidia pia ule mzalendo atumike na bidii na apambane na adui na achane na mambo yote ile yenye inaweza muingiza mu bitu vyenye sio safi, na italeta tena discipline na morale ku bazalendo ya mingi. Ndio maana tunashukuru na kupongeza gouvernement congolais, surtout le président Félix Tshisekedi, kuma effort patriotique anaendelea kufanya, même ma effort diplomatique kwa ajili ya kuboresha na kuleta tena amani na kurestaurer autorité de l'État mu Uvira Fizi na mu province ya Sud Kivu en général.
Labda neno lako la mwisho ambao unaweza kaongea, unaweza ambia watazamaji wa Ngochi TV.
Neno langu la mwisho ni kuomba tu Wakongomani, watu wa Uvira Fizi, tuendelee kukuwa bapatriote na tujikaze sisi wote tu multiplier collaboration entre population na l'État congolais d'une manière positive juu ya kusaidia nchi yetu isibakie mikono ya waasi, kwa maana ukiangalia vizuri une grande partie ya Nord Kivu leo hii, Sud Kivu, ma territoire za mingi ziko katika mikono ya waasi. Quelque part sie population tuko aussi na responsabilité vis-à-vis na nchi na tuko na ile aussi devoir patriotique ya kusaidia nchi, na hatutatia l'État pression tant que sie peke hatuya prendre conscience ya rôle yenye tunapasha jouer mu cadre ya kusaidia maservisi mbalimbali za sécurité kwa ajili ya kulutter contre banditisme na kulutter contre infiltration. Donc ni sote kwa pamoja tupinge mambo ya mamessage de haine, tupinge mambo ya ubaguzi wa rangi, wa ukabila, tujiunge ma communauté mbalimbali, population yote ya Uvira Fizi, province ya Sud Kivu na RDC en général kwa ajili ya kuangalia namna gani nchi yetu tena kutakuwa amani, nchi yetu tena itakuwa iko sécurité, et que Uvira Fizi pia tuishi fasi kwenye batoto batasoma mzuri, watu watafanya makazi zao vizuri, et que mkongomani na mtu yote ambaye ataishi Uvira ajisikie ya kwamba anaweza circuler librement na mali yake ikuwe sécurisée. Ile ni kazi ambayo tutafanya sisi wote kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia nchi yetu ya Kongo ipate maendeleo ya kudumu.
Tunakushukuru mzee.
Nawashukuru pia.